Miongoni mwa sababu za kujiweka mbali na ufukara na umasikini, alamalu walkadhu, ni kufanya kazi na kujituma katika kufanya kazi. Wasayu fil ardi likasbi riziki, na kuzunguka katika hii ardhi ya Allah kwa ajili ya kutafuta riziki. Haujakatazwa shekhe. Ukiona mahala ulipozaliwa unaendelea kuwa fukara na masikini, ina maana kila aina ya jambo unalolifanya haliwi. Allah tutamuona anakwambia uondoke mahala pale, nenda sehemu nyingine katafute riziki. Huenda kule unakokwenda ndio kuna riziki yako. Lakini leo mtu kazaliwa hapa, kaoa hapa, mtu huyo anajaribu kutajirikia hapa, mtu huyo anakufa anazikiwa hapa. Shekhe, mtihani. Umeona ya kwamba kila aina ya njia unayoitafuta ya riziki huielewi shekhe. Toka shekhe, nenda mahala popote kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ya halali. Allah jalla fi ula anasema famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye kona za ardhi, tembeeni kwenye kona za dunia. Wakulu min rizqihi, na mukale riziki ya Allah huko kwenye pembe za dunia. Na ndio wakati mwingine unaweza kumwona mtu kazaliwa hapa, amejitahidi, amejituma, kila aina ya kazi ya halali amefanya, bado ni fukara, bado ni maskini. Mawazo yakamjia, wacha niamue kuondoka hapa nilipozaliwa, niende kama ni nchi jirani, niende mahala popote kwa ajili ya kutafuta riziki. Anapokwenda mahala kule, Allah anamkunjulia riziki. Leo anakuja unamshangaa, ah, huyu ni yule bwana tuliokuwa pamoja naye maskani, huyu ni yule bwana tuliokuwa pamoja naye Bezi. Kwa sababu gani? Alitoka kwenda kuitafuta riziki na ikawa sababu ya Allah kumpa riziki. Kaangalia Suratul Mulk aya nambari 15. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i ana maneno mazuri sana anayasema kuhusiana na jambo la riziki. Anasema maneno haya: safir tajid iwadan amma tufariqu, safiri utapata badala, utapata nyongeza ya mali kwa kule kutengana kwako na mji wako, kwa kule kutengana kwako na nchi yako. Safiri kule unakosafiri, huenda ukapata mali nyingi kuliko kuwepo pale kwako ulipokuwa unaishi. Wansobe fa inna ladhidha laishi fi nasabi, pata shida, maisha matamu na mazuri yapo katika kupata shida. Leo vipi unatarajia upate happiness, upate maisha mazuri, hujapitia dhiki na tabu katika kujituma kwenye maisha? Toka, achana na familia yako, nenda katafute riziki kwa ajili yao, nenda ukajitume, uwatengenezee maisha yaliyokuwa bora. Huenda kule kwenda kwako Allah jalla fi ula ikawa ni sababu akakupa riziki ambayo ni pana zaidi katika kule unakokwenda. Angalia anasema maneno gani? Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, hakika yangu mimi nimeona maji yanaposimama huwa yanaharibika. Na siku zote si hivyo, maji yanapokuwa yamesimama yapo sehemu moja, yale maji huwa yanafanya nini? Yanaharibika. Ndani kunakuwa na wadudu, ndani kunakuwa na uchafu. Kwa sababu gani? Mpita njia amepita, anaona hana sehemu ya kujisafishia baada ya kutoa kinyesi chake, ni katika maji yaliyosimama, anajisafisha hapo. Yoyote ana haja yake anakuja anatekeleza haja yake katika sehemu ya maji. Sasa Imamu Shafi anasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona yale maji yanapokuwa yamesimama sehemu huwa yanaharibika. Insaha taba wa in lam yajri lam yatib, maji yale ikiwa yanaenda yanakuwa masafi, yasipokwenda huwa yanakuwa machafu. Na leo ukiuangalia mto ambao unakwenda maji yake, maji yake huwa yanakuwa safi kabisa, lakini ukiona mto ambaye umesimama maji yake hayaendi, ule mto unakuwa ni mchafu ndani yake. Nini maana ya maneno ya Imamu Shafi? Maana yake ya kwamba unapoendelea kuwa katika mji wako utakufa fukara na masikini. Toka katika mji wako katafute, huenda ukatajirika kule unakokwenda. Lakini leo kila mtu hataki kutengana na mke wake, hataki kutengana na mama yake, hataki kutengana na wanawe. Yeye atoka akirudi, akirudi ni njaa kwenda mbele. Safiri, Huenda ukapata mafanikio kule unakokwenda. Kisha anasema Imamu Shafii, wal asadu laula firaqu la ardhi maftarasat, simba kama sio kutoka pale kwenye ardhi na kutembea asingepata mnyama wa kula. Ingesema tu akae mahala alipokaa asingepata mnyama wa kula. Lakini kwa sababu gani? Anatoka na kutembea kwenye ardhi, ndiyo maana anapata wanyama wa kuweza kula. Wasahmu laula firaqu lqausi lam yusib, na ule mshale kama sio kutoka kwenye ule upinde usingepata mtu wala usingepiga yoyote. Leo kuwa na mshale alafu uwe na qaus, tuelewana vizuri eh? Ule upinde, upinde ni ule mti ambao umezungushwa kamba namna hii alafu ukakunjwa, ule unaitwa upinde kwa lugha ya Kiswahili. Na mshale ni kile ambacho unachokiweka hapa, wengine wanaita uta. Sasa kama sio kuutoa usingekwenda kupiga mtu, ungekaa pale pale. Maana yake lazima utoke ukatafute maisha, usikae mahala ulipo ukitegemea Mungu atafanya nini, atakupa. Allah atakupa vingine ambavyo hustahiki